Isaya ngapi?
55
Soma mtumishi.
anzia mstari wa 11.
Maneno ya Mungu anasema ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kuanzia ule wa 8 anakuambia mawazo yangu si mawazo.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Ya.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure.
Amen. Ya. Nguzo ya kwanza itakufanya ujenge imani, neno la Mungu.
Amen.
Yaani kosa sikuna wachoma kumoyo, kosa vyote, lakini hakikisha una Biblia.
Amen.
Una
Biblia.
Na shetani ni mpuzi sana. Vita kubwa anavyofanya kwa watoto wa Mungu ni kuwafanya wasipate muda wa kusoma neno.
Yes, ni kweli kabisa.
Sema na kama hii shetani kaisagia meno sana.
Vibaya mno.
Na kuna wengine akawaweza wasifike kabisa hapo. Kwa hiyo Biblia inasema kama mtafahamu kweli, nayo kweli itaweka Pilato akauliza kweli ni nini?
Huru.
Uwatakase na ile kweli. Neno lako ndio kweli.
Kweli.
Kitabu cha Isaya kuanzia sura ya 40 mpaka ya 55 kinaleta kitabu cha matulizo. Watu wametoka kwenye shida, Mungu anawatuliza, anawapa promise. Amesema ndivyo itakuwa neno langu hili linatoka kinywani mwangu, halitarudi bure. Lazima litimize mapenzi yangu na kufanikiwa katika mambo yote.
Amen. Amina.
Halitapita.
Ndio.
Ukilishika lazima litokee. Haleluya.
Amina.
Dunia hii iliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa neno la
Mungu.
Sasa umeme huu wametengeneza wanasayansi. Bwawa la Mtera likikauka, umeme ni mgao.
Kabisa.
Lini ulisikia jua mgao?
Halina mgao.
Au ulisikia mchango jamani, jero jero Mbagala maji matamu, mwezi nati zimekatika, utaanguka. Kwa mchango 500 500 tukanunue nati nyingine. Ulisikia hiyo?
Hapana.
Hujasikia? Yawe alitamka iwe mianga mikuu angani, mmoja utawale usiku, mmoja utawale mchana, mpaka leo hii. Lini ulisikia mchango wa petroli kwamba jamani, jua litakuwa la mgao, Dar es Salaam siku 2, Morogoro siku 3? Kwa nini mafuta yameisha? Yawe alitamka neno, vitu vikatokea. Miaka nenda rudi, hakuna fundi makenika aliyepanda kukaza nati za mwezi. Yawe alitamka, ndivyo lilivyo neno lake, halitarudi bure. Yawe alitamka maji na yakusanyike, ili pakavu paonekane na makusanyiko yaonekane. Makusanyiko akaita bahari, na pakavu akaita nchi kavu, akaweka na mipaka.
Ndiyo. Amen.
Lini ulisikia bahari imekauka?
Hakuna.
Ndivyo litakuwa neno langu kwa mtu aliyelishika. Shida watu wengi kanisani wameshika umbea umbea tu. Yaani wanakuja hapo unasengenya mchungaji, utaponea wapi?
Huwezi kupona.
Nani ashike neno asione mkono wa Mungu? Tunahitaji kuona mkono wa Mungu Kerege. Ili tuone mkono wa Mungu lazima tushike neno. Danieli akasema sheria ya Wamedi na Wajemi yaweza kubadilika, lakini sheria ya roho uzima haibadiliki.
Amen.
Haleluya.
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 Amina.
Mfalme akaghadhibika. Sheria ya Wamedi na Wajemi haibadiliki. Kina Meshaki, ujasiri wa kina Meshaki na kona ya kina Meshaki walishika neno.
Ndio.
Kulishuhudia ni sanamu lenye pua haina makamasi, limekodoa macho halioni, lina masikio halisikii, kwani lina kinywa halisemi, lina miguu halitembei, lina nani hii halina hii, lina mikono halikamati. Mungu wetu ana masikio anasikia, ana macho anaona, ana miguu anatembea, ana mikono anakamata.
Amen. Anaona. Yes.
Liangalie mwenyewe mfalme. Hatutaweza. Mfalme akauliza, enyi kina Meshaki, nani ataokoa na ghadhabu ya mikono yangu? Wakamwambia, hatuna sababu ya kukujibu wewe mwenye ukwaju, maana imeandikwa, ijapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, katika miale ya moto hatutateketea.
Yes. Amina. Hutaniunguza. Yes.
Tutupe. Walikufa.
Hawakufa.
Neno la Bwana.
Akawatupa na wakabaki wanatembea. Haleluya.
Mwenyewe akasema, tumetupa watatu, naona wanne.
Watu tunaona wanne.
Tena mfano wa nne ni mwana wa miungu.
Yule
Lilikuwa pagani hilo, lilikuwa na miungu, sio mwana wa miungu, ni mwana wa Mungu mwenyewe.
Haleluya.
Alishuka katikati ya tanuru la moto.
Yes.
Nani ashike neno asione mkono wake?
Yes. Yes.
Kina Meshaki waliona mkono wa Bwana wakadansi katikati ya moto, kwa sababu walishika neno.
Hallelujah.
Wewe umeshika neno lipi?